Aibu za kifamilia.
It's called family shame.
Za namna gani, evangelist?
What type of this?
Aibu za kuzuiwa kuolewa ama kuoa.
The shame of being stopped to marry or to get married.
Soma kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza utaona maajabu hapo.
Isaiah chapter 4.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja,
Na siku hiyo wanawake saba watang'ang'ania mwanaume mmoja wakisema, chakula ni cha kwetu tutakachokula, tutavaa nguo zetu wenyewe,
wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako,
tusaidie utuoe, tuitwe tu kwa jina lako.
utuondolee aibu yetu.
Kuna aibu inaitwa aibu ya kutokuoa.
There is a shame not to marry or to get married.
Haijalishi uko kwenye familia namna hiyo.
Regardless, you are in that family.
Hey, kuna mwamba unagongwa leo.
There is a rock that is stuck today.
Nisikilize, huu mwamba ukigongwa maji lazima yatoke.
Listen. When this
Maandiko yanasema nyakati hizo watatokea mabinti saba, watamng'ang'ania mwanaume mmoja, watasema tuolewe na tuitwe tu kwa jina lako. Lakini anasema ili tuondoke na aibu hiyo, hutang'ang'ania wanaume, Bwana atakuletea watu sahihi kwa jina la Yesu aliye hai. Jicho la Mungu linaona zaidi ya Mbagala.
Amen.
Jicho la Mungu linaona zaidi ya mahali popote.
Amen.
Nina habari njema juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anaokoa wanaume wa kwenu, anaokoa watoto wenu.
Amen. Amen.
Natangaza aibu ya familia kwenye upande wa ndoa inafutwa leo.
Amen. Amen.
Yesu mwenyewe alikuwa anaenda kwenye harusi za watu, sembuse wewe.
The one who rejected about marriage is a problem. Even Jesus attended the weddings.
Yaani alikuwa anajua umuhimu wa harusi.
Jesus knew the importance of wedding.
Harusi ya Kana Galilaya na yeye kaenda.
The wedding of Cana, Jesus went.
Kwa tafsiri nyingine naelewa watu waoane.
Jesus knew people would marry.
Umenisikia nilichosema? Unajua hata ile taarifa tu kwamba alienda harusini ni ya maana.
You know, that information that Jesus attended a wedding ceremony is important.
Usiangalie tu maji kugeuzwa divai. We angalie tu hata kualikwa kwake harusini na akaenda harusini ni tafsiri ya wazi. Na rizia watu waoane na waolewe au waoe. Kuna watu wametoka kwenye familia ambazo zina matatizo na aibu za kuoa na kuolewa.
Some people come from families with the problems of shame of getting married or marrying.
Alafu hizi roho ni mbaya sana kwa sababu haziogopi umeokoka au haujaokoka.
These spirits are too bad because they don't care whether you are born again or not.
Zinaweza kukuzuia.
They can stop you.
Unapata watu wazuri tu wala
You come across very good people.
kinachobaki unashangaa ni vumbi tu.
What comes next is only, a commotion.
Vumbi. Ameenda wapi hujui.
Where is she going? Where is he gone? You don't know.
Amekuja na maono mengi, mipango mingi.
Someone came with a lot of vision, a lot of plans.
Unachoshangaa ni una vumbi la kutosha.
Suddenly, you are left behind.
Kasha kuacha.
He has left you.
Unabaki kuhurumia tu, unasema Mungu,
And you remain alone with pains.
lini utapita kwangu?
You say, God, when will this happen to me?
Nimekuletea habari njema, atapita kuanzia leo kwa jina la Yesu.
I brought a good news to you. Come from today.
Umechoka kusema amina? Unaposema amina manake na iwe kwangu. Unaposema amina manake na iwe kwangu.